Naitwa Evodia Jovin Mombeki. Leo nimepata surprise ya wageni ya WODIFO. Wamekuja kuona mtoto wangu ambaye nimejifungua juzi. Nimefurahi sana maana kipindi nina mimba waliniahidi vitu vingi, lakini leo wamekuja kutekeleza vitu vyao. Na leo wamekuja kuona mtoto ambaye nimejifungua. Nimejifungua juzi hospitali ya Mnazi Mmoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mtoto wangu ni mzima. Nashukuru shirika la WODIFO, vitu ambavyo waliniahidi vyote wamevitekeleza. Nasema asanteni.
Shirika la WODIFO unaliona kama ni shirika la aina gani kwa upande wako?
Kwa kweli shirika la WODIFO liliniahidi vitu vingi mpaka sasa hivi, yani nina raha, yani nina furahi, yani sijui nifanyeje.
Kwa hiki walichokufanya leo ni moja ya surprise, kwa sababu kufahamu kama wanakuja. Umejisikiaje kwa surprise hii kubwa iliyofanywa leo?
Yani mimi nilivyoona watu wanaingia ndani sikufahamu ni akina nani. Kwanza nimefurahi, nimecheka. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Walichokifanya unarudisha tabasamu kwa jamii. Unawaahidi nini labda WODIFO kwa katoto wako kazuri ambao kamezaliwa?
Yani hapa WODIFO nazidi kuwaombea sana kwa ajili ya mtoto wangu Jovin huyu ambaye niko naye. Kwa kweli Mungu awabariki walichokifanya, wafanye kwa wengine kama mimi walivyonifanyia mimi.
Kuna watu wanakutizama sasa hivi, lakini pia hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inawapenda sana watu kama wewe. Una ombi gani kwao kwa upande wa serikali na wadau mbalimbali wanakutizama sasa hivi?
Kwa kweli sisi watu wenye ulemavu, yani serikali inatupenda sana. Inatupenda sana. Kama mimi nilivyoenda Mnazi Mmoja nimepokelewa vizuri na nimehudumiwa vizuri sana. Nikajifungua vizuri na sio dokta mmoja wala wawili, lakini walikuwa wengi walinihudumia vizuri sana. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru Mama Samia, namshukuru sana, nasema kwa kweli mitano tena.
Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye amejitahidi sana, ameboresha huduma mbalimbali, sekta mbalimbali ameboresha, hasa pia hata kwenye upande wa sekta ya afya. Kina mama mnajifungua kwa usalama kabisa bila gharama zozote. Watu wenye ulemavu umekiri mwenyewe, umepokelewa kwa shangwe, tena wamekupokea vizuri kabisa. Unamuona ni rais wa namna gani kwa upande wako wewe?
Kwa kweli Mama Samia namuona ni mama mwenye shupavu, jasiri, mchapakazi, na tutampa mitano tena.
Unadhani miaka 5 hii tena mkimpa ndani ya miaka 5 kisha, unadhani hii nchi itakuwa ni nchi yenye maendeleo kiasi gani?
Itakuwa na maendeleo makubwa, maana mama kishasema kwamba hapa tutazidi hata Marekani.
Tunaona mwaka huu ni mwaka wa kwenda kutiki. Vipi kwako wewe, umejipangaje kuelekea kutiki?
Nimejipanga vizuri japokuwa sijachukua fomu, lakini mimi ni miongoni ambao nimechukua fomu ya serikali za mitaa.
Kwa hiyo utampa kura mama.
Nitampa kura vizuri sana.
Kuna watu wengine wanamuona rais wanamzungumzia vibaya, hawamzungumzii vizuri, kama vile maendeleo ambayo ameyafanya hawayaoni. Unaambia ni kitu gani watu kama hawa?
Yaani watu ambao wanamuona Mama Samia sio mzuri, lazima watu, yani wengine watakubeza lakini wengine watakukubali, lakini Mama Samia ni mama jasiri, tunampenda sasa, tunampenda sana sisi watu wenye ulemavu.
Mbali na hivyo, neno la mwisho basi kwa WODIFO, taasisi ambayo imekuja kushika mkono na leo pia imekufanyia surprise, imekuja. Ongea basi neno la mwisho kwa upande wa WODIFO kwa hiki ambacho wameweza kufanyia leo.
Kwa kweli WODIFO nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki sana. Mmenishika mkono, mmenibeba, yani mmenifanyia surprise ambayo sitaweza kusahau. Mungu awabariki.
Mtoto atakuja kuitwa nani kwa mfano?
Mtoto wangu ataitwa Jovin.
Jovin. Asante sana.
Haya.